Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 20, na neno la Mwenyezi Mungu tunalolisikia siku ya leo linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 9. Ni habari ambayo inazungumza changizo ya jumuiya ya Wakristo waliokuwa katika maeneo ya Makedonia wakiwa wanawachangia Wakristo wenzao waliokuwa masikini. Kanisa la Makedonia lilikuwa ni masikini, lakini kadiri ya umasikini wao waliokuwa nao waliweza kutoa vyote walivyokuwa navyo kwa ajili ya wenzao. Yaani ni kwamba haijalishi katika maisha yako unapita katika kipindi gani kigumu na cha umasikini, cha uhitaji, jitahidi sana utafute mtu ambaye ni mhitaji masikini zaidi yako wewe, umpatie kitu. Ni hivi, una uhitaji, umepewa kitu, jitahidi sana umtafute mtu ambaye anahitaji zaidi yako wewe, umpatie. Kuna kanuni moja nzuri sana katika swala zima la kuweza kutoa. Mungu mwenyewe yeye ndiye mtoaji wa kwanza. Alitupatia maisha, akatupatia pumzi. Ndio maana katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 aya 5 anasema Mwenyezi Mungu alipomfanya mtu kwa mavumbi yake alimpulizia pumzi yenye uhai. Amesema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu yeye ndio anayetoa. Kila siku Mwenyezi Mungu anatoa jua linatuangazia. Ikifika kipindi chake Mwenyezi Mungu anatoa mvua inatunyeshea. Hajawahi hata siku moja katika swala zima la kuweza kushindwa kuweza kutoa vitu. Katika kanuni ya kutoa amesema kwamba lazima sasa utoe kadiri Mwenyezi Mungu alivyokubariki, na si lazima uweze kuwa tajiri ndipo uweze kutoa. Ukweli ni kwamba wale ambao wana vitu vichache duniani hapa ndio wamekuwa na moyo mkubwa sana wa kuweza kutoa. Kwa hiyo utoaji ni juu ya moyo, na vile vile pia Mwenyezi Mungu huwa anawapatia wale watu vitu vichache ili waweze kuwa na sababu ya kuweza kuwatolea watu wengine, kwa sababu masikini anajua amsaidie masikini mwenzake, kwa sababu naye mwenyewe pia amepita katika umasikini huo. Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba kupitia Mtume Paulo kwamba tukitoa kwa ajili ya wahitaji wengine sisi tutapata baraka. Leo katika maisha yako jitahidi sana uweze kuwa mtoaji. Angalia yule mtu ambaye ana uhitaji umsaidie, kwa sababu unavyozidi kutoa ndivyo utakavyozidi kuja kupokea, na baadaye utakuwa umeingia katika kanuni ya Mwenyezi Mungu ambayo yeye ni mtoaji. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.